Cha Habakuki. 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 Ukisoma kile kitabu cha Habakuki sura ile ya kwanza, unakutana na kitu kinaitwa manunguniko ya Habakuki. Alikuwa ananungunika pale. Anasema ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Ni kama ananungunika, si ndio? Ni manunguniko, ananungunika Habakuki. Ananungunika kwa sababu gani? Kuna vitu vilivyokuwa vikifanyika ambavyo yeye alikuwa anaona sio sawa, alafu Mungu ameviangalia tu vinafanyika. Kuna viukatili fulani ambavyo vilikuwa vinaendelea. Habakuki analia na kuomboleza kwa ajili ya huo ukatili, bado vinaendelea. Ukisoma Habakuki ile 2, Habakuki anaelewa ya kwamba kumbe alipaswa kusimama kwenye zamu yake. Kuna vitu anaona viendi kwa sababu yeye hakuwa amesimama kwenye nafasi yake. Sikilizeni niwaambie, niliwaambia kwenye semina mahali fulani nikawaambia hivi. Kuna watu wako huko kanisani wanatamani vitu viende, wameshindwa kujua ya kwamba wao ndio wenye wajibu wa kusababisha vile vitu viende. Okay. Wewe ni mzee wa kanisa, sawa? Alafu unataka kwenye ibada kuwe na utulivu. Kuwe na utulivu. Watu wakiingia ibadani wawe na amani, watulie. Mwenye wajibu wa kutuliza, kuhakikisha ibada imetulia ni nani?
Mzee wa kanisa.
Alafu mzee huyo wa kanisa anatoka anaenda ananung'unika, jamani, yaani ile ibada letu la ajabu ajabu kabisa. Mwenye wajibu ni nani? Ambaye yeye ni nani? Ni kiungo na ndiye mwenye wajibu. Anataka praise iimbe vizuri, lakini praise yeye ni mwimbaji ila amekaa.